Mzee wetu ambaye yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba Mgalilaya, atazungumza naye hapa kuhusiana na Simba Day leo hii. Yeye ni mkongwe sana na atueleze namna ambavyo inakwenda kuwa sherehe kubwa na siku kubwa kwa upande wao, lakini nyota ambao wamesajiliwa anazungumziaje leo hii? Ndugu yangu karibu hapa. Shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Safi kwema?
Shwari.
Uko vizuri?
Ah, sana.
Bana, siku imefika.
Mtoko. Yaani burudani.
Mtoko.
Yaani hapa leo hatutafuti ushindi, hatuhangaiki sijui kupambana timu ishinde, tunapata burudani. Yaani tayari tume sold out tickets. Kinachofuata sasa ni full house. Sasa kuna watu ambao wameandika full house kabla ya sold out. Hujaona?
Inatakiwa ianze sold out afu
Sasa kule ni kuchanganyikiwa, kuweweseka, wale wame sold out. Unajikuta umeandika full house.
inatakiwa waanze nani?
Sold out, kwanza tiketi ziishe. Alafu siku ya mechi ndio inakuwa full house.
Ila wao
Wameanza na full house kwa tiketi bado zipo. Sasa nimeangalia nimecheka, nikajua kuweweseka tu. Maanake wao tangu tumaliza tiketi juzi wanaweweseka huku. Anyway, leo ni Simba Day. Tunakwenda kwenye mtoko, kwenye sherehe, tunafurahia. Unaona huku watu wanafurahi, ukiangalia watu wanafurahi wengi. Wamama wameuza vyakula vyao, jezi zimeuzika. Yaani raha, ndio raha ya Simba hiyo.
leo ni raha tu.
Hiyo ndio raha ya Simba hiyo. Unapo Simba hawana jambo dogo mdogo wangu. Yaani Simba birthday ukumbini na mibia na champagne. Tumekata keki pale, ulichelewa kidogo.
Mmekata keki.
Tumekata keki pale.
Ilikuwa ni mkesha.
Ilikuwa ni keki maalum kutoka grupu la Ngurumo za Simba ya kuashiria ufunguzi mpya wa msimu mpya wa Simba. Tumefungua champagne, tumekata keki, ni raha, ni burudani. Unamwona huyu? Unamwona huyu?
Shabiki.
Huyu ametoka Iringa. Ameleta kutoka tawi la Kihesa. Wamekuja gari mbili Costa.
Ya, sisi tawi letu peke yake tumekuja na gari mbili, lakini Iringa tumekuja na gari 10.
Tawi moja limekuja na gari mbili. Wako hapa kula raha kutoka Kihesa Iringa.
Usajili uliofanyika bila shaka mna matumaini nao makubwa na mnatarajia makubwa.
Usajili. Simba haijawahi kuwa na sababu ya kusubiri kutoa vikombe. Yaani ukishasajiliwa Simba, ukishajaza ile fomu kwamba mimi nimesajiliwa Simba, jua tunakudai kikombe. Tunakudai, yani timu ikiingia wachezaji na wale wachezaji wanajua, tumewaambia kwamba unaposajiliwa Simba, siku unajaza, kama uwezi acha usisaini. Ukisha saini jua mashabiki wanakudai ushindi. Kwa hiyo kwa minajili hiyo Simba tunakwenda kushinda kila mechi.
Simba
Tunakwenda kushinda kila mechi.
kwa kikosi hiki ambacho mmesajili vyuma vya maana.
Wewe acha. Acha wewe. Acha.
Jana tumeona nyanda mpya.
Usimalize maneno.
Alafu Mgalilaya Ahmed Ally jana tumeongea naye.
Weka akiba.
Tukamwambia hivi, zile kadi zetu ziwe dabo dabo. Kiti kimoja tukae watu wawili wawili. Maana yake hesabia uwanja huo unawachukua watu wangapi?
60,000.
Jumlisha mara mbili mbili. Kiti kimoja tunaenda kaa watu wawili wawili. Maana yake tunaingia kama dabo, mtu na wakwake, uwanja utoshi.
Uwanja hautoshi.
Tuko wachache, tuko wengi mno, kwa mashabiki wa Simba.
Uwanja mdogo.
Tulimwambia Ahmed juzi, tulimwomba Ahmed afute tiketi zote.
Nakwambia.
Mwanze upya.
Tuanze upya. Alafu leo tungeweka sold out nyingine. Yaani nakwambia la jana tulipokuwa awali aliposema bwana hilo haliwezekani, wameshanunua uwanja umejaa, tukasema sasa tunakwenda kushambulia za Yanga.
Hata utani.
Tumezinunua.
Ili
Hasira.
Tunamuokoa jirani. We mtani anaaibika, sisi tupo.
wewe mmenunua tiketi za Yanga.
Zitaisha zile. Jana tumeamua tangu jana tunazinunua sisi.
Kwa hiyo hawajanunua wenyewe.
Hawa wanaweza kununua tiketi wale.
Wako wanakunywa supu huko. Sisi huku tunashambulia tiketi zao.
Wao wamebaki kulalamika tiketi ya Simba inalanguliwa, inauzwa ghali. Sasa nafikiri, ngoja nikuulize wewe. Ukiona kitu kinauzwa ghali sokoni kuliko bei yake, maana yake ni nini? Kinahitajika, sio? Sasa demand ya tiketi sasa wako walanguzi walinunua tiketi za Simba, wameziuza na walionunua wanauza tena. Kanunue za Yanga uone utadoda nazo.
Shukrani sana.
Asante sana.